Mchezo huu ambao umeanza kwa kasi na kushambuliana kwa zamu umepelekea mpaka mapumziko kila timu kushindwa kuliona lango la mwenzake. Kipindi cha pili, Tilalila kutokea Fuoni waliovalia jezi rangi nyekundu waliamka na kupata mabao matatu yaliyofungwa na Salum Waziri mabao mawili na bao moja likifungwa na Suleiman Kisoma na kuwafanya timu ya Dogo Dogo kutokea Kikungwi kuambulia 0. Mara baada ya kumalizika mchezo huo, nimezungumza na Abdi Kasim Babi kutokea timu ya Tilalila akizungumzia mchezo huo.
Mashindano mazuri kwa sababu ni mazuri kwa sababu ya vijana, tunaona mechi zinakuwa nzuri, vile vile watu wanakuwa wengi, kwa hiyo wanakuja kustarehe, vile vile washabiki pamoja na watoto kuondoka, yani vijana kuondoka mitaani kuhusiana na madawa ya kulevya, bangi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuja za mpira hapa wana enjoy, kwa hiyo tunajumuika nao kwa sababu timu yangu ya mtaani kwangu, kwa hiyo lazima ni join kama senior ili niwe nao, ili na wao wapate kuwa na malengo yao baadaye kwa sababu ya football. Talent zipo, hiyo of course inajulikana Tanzania nzima kwamba Zanzibar kuna vipaji na inaonekana kwa bara pale kina Fei Toto, kina Kasi, wachezaji wengi tu. Kwa hiyo vipaji vipo vingi tu, lakini bado muda wao ambao wa kutoka bado ni wadogo sana. Kwa hiyo nafasi kubwa sana kutoka, lakini ndio maana wako kwenye mashindano kama haya ili kwa kukuza viwango vyao wasikae bure, kwa sababu kwa kutegemea ligi ya Zanzibar tu au ligi la kwanza la pili inakuwa haitoshi, kwa sababu mpira wetu bado uko chini. Kwa hiyo wameendeleza vipaji ili visife kwa mashindano kama haya madogo madogo. Mashabiki ndio kama hivyo wanafurahi leo, kwa hiyo mechi ijayo waje kwa wingi ili wazidi kufurahi, kwa sababu lengo na madhumuni kuingia kufika mbali finali, kuchukua kombe na mambo mengine ili tupate kufurahi watu wa Fuoni kwa jumla.
Kwa upande wa timu ya Dogo Dogo kutokea Kikungwi, nikazungumza na kapteni wao Abdul Halim Ali akisema kwa sasa anajipanga mchezo uliobakia baada ya kipigo cha leo.
Leo nazungumzia kwa tumepoteza in short, ndio mpira. Tumepoteza kwa sababu ndio mpira, wenzetu wamekuja na kasi ya kujua umuhimu wa mpira na umuhimu wa mechi, kwa maana wao wamekuja wameongeza mpira, wametufunga in short. Kwanza niwaambie tu waje watupe support, tunawahakikishia ushindi kwa mchezo wa mwisho ambao tumebakisha.
Shughuli nyingine itaendelea tena kesho katika uwanja huu wa Magirisi kati ya timu ya Kichanga Doe kutokea Chwaka dhidi ya timu ya Bandari kutoka Muanda. Kutoka hapa Magirisi Arena, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.